Sijawahi tangu nimefika hapa East Africa. Kama una kumbukumbu hiyo pengine uitoe.
Mimi kama kumbukumbu yangu imekaa sawa na kama watu mlikuwepo, Meja alisema Simba hii ni invisible.
Yes. Yes.
Sijaiona, nikiikosoa nitakuwa mpumbavu.
Ndio. Yeah.
Na Bi Meja akarudi, ilikuwa Alhamisi, ilikuwa
Baada ya game ya Ladala. Baada ya ile game yao ya mwisho.
Baada ya game yao ya mwisho. Akarudi hapa akaanza kuiponda timu na akaanza kumzungumza Mo kwa nini hajaenda kuchukua wachezaji Yanga. Mtu mmoja akatuma message akasema Meja alisema yeye akiikosoa hii Simba ni mpumbavu. Akasema kwa hiyo leo katuthibitishia.
Nisikilize.
Wewe wakati unasema invisible ulikuwa unazungumzia nini?
Nisikilize. Swali uliloniuliza mwanzo na uliloniuliza la pili ni maswali tofauti. Uliniuliza unaionaje Simba hii ambayo sasa hivi inaenda kwenye ligi, si ndio? Nikakuelezea kwamba siwezi kuitolea nanili tathmini kwa sababu timu sijaiona. Swali uliloniuliza mara ya pili mpaka nikwambia nikawa namzungumzia Mo, maana sikuizungumzia Simba. Sikuizungumzia Simba. Na kwa sababu hii ni mitandao na nini, watu wanaona wanaweza waka preview wakaona. Nilizungumzia kuhusu ubaya ubwela, ni kauli ambayo ipo kwenye makaratasi. Yaani mpira huu unaona kile kilichofanyika jana Yanga. Mtu kapewa penalty, si red card, ule ndio ubaya ubwela. Yaani mechi kuna wakati mwingine unatakiwa uwe mkatili sana. Kwa hiyo nilikuwa namzungumzia Mo hajafanya ukatili kwenye usajili. Mimi sijakizungumzia kikosi.
Usajili wa kina nani?
Sijakizungumzia kikosi cha Simba kwamba kibovu.
Aya.
Nimemzungumzia Mo hajafanya ukatili kwenye usajili.
Ukatili kwenye usajili.
Yani kuna wachezaji
Maana yake kwa tafsiri kubwa, kwa tafsiri pana, kama unamsema kiongozi hajafanya usajili, maana yake ule usajili uliofanyika wewe ukubaliane nao.
Naam.
Usajili gani sasa ambao kama unamtukana tajiri wakati tunaunga mkono usajili?
Sasa unaposema unamtukana tajiri hapo, hebu liweke vizuri. Unasema namtukana tajiri?
Aya, sawa. Unamsema vibaya.
Usimsemi vibaya.
Ulisema utajiri wake wa makaratasi.
Namrekebisha. Kumsema vibaya vipi?
Si ulisema utajiri wa makaratasi?
Nisikilize. Nilikutolea mfano. Kwa mfano mnaishi mtaani, alafu barabara yenu mbovu, alafu mna tajiri, alafu bado ile barabara irekebishwe. Maana utajiri na kwa utajiri wake unakuwa hauwanufaishi nyinyi.
Wakati siku ya nyuma ulisema wakandarasi waliokuja saizi kiboko.
Nani?
Si ndo mfano wako huo?
Hivyo havifanani. Yaani wewe umejiweka kwenye engo fulani.
Vinafanana.
Mimi sijazungumzia kwamba kikosi cha Simba ni kibovu. Nimezungumzia Mo hajafanya usajili wa kikatili, kwa sababu wachezaji wa kikatili tunawajua. Yaani kwa mfano, tulikuwa tunamhitaji yule Mpanzu. Tulikuwa tunamhitaji Mayele. Tulikuwa sisi ndio wa kwanza kumhitaji Dube kwa mujibu wa Azam. Umeelewa? Lakini wachezaji hao makatili makatili wote tumewakosa. Ndio nilichokuwa nakizungumza, nimekwambia Mo hakufanya usajili wa kikatili. Sikwambia kwamba eti Simba kikosi kibovu. Yaani wewe sijui, yani sijui uko vipi hapa.
Aya, tufanye hivi.
Sasa kuelewa.
Kwa hiyo usajili uliofanyika bora sio bora?
Bado.
Bado.
Yes.
Usajili bado.
Yes. Na nakuja sasa kwenye swali lako ulilouliza.
Lakini nyuma ulisema kwamba huwezi kuikosoa timu kwa sababu hujaiona.
Sijaiona.
Sasa timu ambayo hujaiona unakosoaje kama usajili bora, afu unasema kwamba unakataa kwamba ukukosoa? Maana yake mwanzo ulisema siwezi kuizungumzia Simba kwa sababu sijaiona. Alafu siku chache unakuja kukosoa usajili.
Nisikilize sasa. Wachezaji tunawajua. Yaani kwa mfano unasikia Yanga imemleta labda mchezaji kutoka yes.
Wamemchukua Chama. Mfano hai.
Hata kama hajacheza, hata kama hajaanza kucheza, lakini unajua mchezaji aliyekuja ni mchezaji gani? Ndio nilichokuwa nakizungumzia. Kuna wachezaji wana profile kubwa. Ndio hicho nilichokuwa nakizungumza kwamba Mo hajafanya usajili wa kikatili. Yaani wachezaji walioletwa ni wachezaji vijana ambao wengi wetu sisi hatujawaona.
Haya, hiyo discussion ilipita. Tuzungumze. Umeiona timu sasa?
Timu nimeiona.
Ipo haipo? Jambo lipo?
Hakuna timu, kuna wachezaji. Yaani wachezaji nimewaona mmoja mmoja, lakini sijaiona timu.
Hakuna?
Timu haiwezi kutengenezwa wiki moja. Huo ni ushabiki uliopitiliza. Wachezaji mmoja mmoja ukiangalia, unasema huyu mchezaji, huyu mchezaji, huyu mchezaji. Lakini kwa maana ya timu sijaiona. Kwa sababu ukiangalia namna kikosi cha kwanza kilivyocheza na kikosi cha pili kilivyocheza, huwezi ukasema hii ni timu. Lakini wachezaji waliosajiliwa, kwa maana waliocheza wote, hakuna mchezaji ambaye ukimwacha huyo wa Mukwala tu. Wachezaji wote wapya waliokuja Simba wanaonekana wana vipaji na ni wachezaji wazuri.
Mkwa.
Lakini kuipata timu sio kazi nyepesi. Kwa hiyo inahitaji sasa sisi mashabiki tuwe wavumilivu mno. Yaani tuache huu msimu upite. Yaani chochote tutakachokipata turidhike nacho. Msimu ujao, na tuwaombe viongozi kikosi wakiache kama kilivyo. Msimu ujao, yani uacha huu unaokuja tena, tutakuwa na kikosi bora na kikosi ambacho kitakuwa kitatuletea hicho tunachokitaka. Lakini kwa sasa hivi kwa maana ya timu hapana. Ila kwa maana wachezaji wazuri, wachezaji wamesajiliwa wazuri.
Kwa hiyo kwa sababu mwalimu alizungumza pre-season ilikuwa sio, muda ulikuwa mchache. Akazungumza fitness za wachezaji ziko pale, kila kitu kiko pale, lakini anahitaji michezo mingi zaidi. Wewe una diplomasia coaching.
Yeah.
Unaamini kwamba hii timu haihitaji labda wiki kadhaa au michezo kadhaa ili kuweza kuipata timu, inahitaji msimu mzima?
Yani